Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Biteko amewataka wadau wa sekta ya michezo kutumia fursa ya marathon zinazofanyika nchini ili kusaidia watu wenye uhitaji kwa kuwapatia huduma za kijamii ambazo ni muhimu hususan katika sekta ya afya.
Marathon hii na ninyi wote mliotoa fedha zenu, wadhamini wote mliotajwa, tunawashukuru kwa fedha zenu mlizozitoa hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Imani yangu fedha hizi zitakazotolewa zitakwenda kuwahudumia Watanzania wengine. Tuwarejeshee tabasamu mahali walipo, na tumuombe Mungu awanyanyue vitandani wale walio wadhaifu, na inshallah mwaka ujao tukutane nao kwenye marathon nyingine wakiwa wazima, wakitoa ushuhuda kuwa wao ni wanufaika wa marathon hii.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mbio za marathon, Dr. Biteko amesisitiza umuhimu wa kutumia matukio ya kimichezo kama jukwaa la kuleta tabasamu kwa wenye uhitaji kwa kuchangia rasilimali na huduma za kijamii ambazo zinaweza zikaboresha maisha wa Tanzania walio katika mazingira magumu.
Marathon hii iwe sadaka kwao, tuifanye kuwa mchango wetu sisi wale wenye nguvu kwa sasa, basi tuwahudumie wale walio dhaifu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatengeneza mchango wa kuwasaidia Watanzania wenzetu.
Aidha, Dr. Biteko amewahimiza wadau kuzingatia dhana ya kuunganisha michezo na utoaji wa misaada, akisema kuwa marathon ni zaidi ya ushindani wa kimichezo bali ni fursa ya kugusa maisha ya watu. Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amewapongeza CRDB kuanzisha marathon miaka 5 iliyopita na imeleta tabasamu kwa wenye mahitaji na wananchi.
Lakini kwa namna kubwa hili ni tukio la kimichezo, tukio la kimichezo ambalo limebeba ujumbe wa afya, ujumbe wa tabasamu kwa jamii. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana CRDB kwa kuanzisha marathoni hii miaka 5 iliyopita. Watu wengi wameweza kushiriki na wameweza kusambaza tabasamu kwa Watanzania wengi zaidi.
Ni mimi Daniel Pasco wa Mlimani TV, elimu kwanza.